بضاحة من عشوف ودن الله اسمك الله معشوف بفلب كرامة الله ولا بعشوف ودن الله اسمك الله به ضاحد العشوف ودن الله ما شاخر العشوف ودن الله اسمه هذا الفكر إذا أراد عشوف وهذا بعشوف ودن الله اسمه هذا بعشوف تأمروا بالعشاء هذا بقيد الله وفي العجون العجون اسمه قلب بالعسو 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 الشر وهل توب العشوف ودن الله اسمه مثل هذا بقيد الله. الله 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 شاخر المعشوف الله العصم هذا بقيد الله عشوف.
Haya bwana, leo tupo na kaka hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika kuna vitu vingi sana ambavyo ametuambia katika maisha yake ambavyo vinashangaza kidogo, na watu wengi sana walikuwa wanajiulizaga huu utajiri unaupata wapi na unafanyikaje fanyikaje. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wametajirika na utajiri wa namna hii ambavyo watu wengi hawaamini hichi kitu, na kama mimi hapa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa siamini kwenye imani kama hii kwamba kuna utajiri wa namna hii. Atatuambia yeye anaitwa nani na ilikuwaje mpaka akawa kwenye maisha hayo na mpaka sasa hivi ana haha huku na kule kurekebisha yale makosa ambayo ameyakosea katika maisha yake. Habari kaka?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Ningependa kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Seif Haji Mboko. Mimi ni mfanyabiashara, na kuhusu masuala ya utajiri, hiyo lazima muamini kwamba ipo. Ipo. Mimi mwenyewe mwanzo sikuamini, lakini nashukuru Mungu nimepata connection na kweli nimefanikiwa. Nimefanikiwa kwa kiasi fulani, japo kuna mambo sasa hivi sijaweka sawa, lakini na imani yatakaa sawa. Yeah.
Vitu gani ambavyo haviko sawa sasa hivi na mwanzo vilikuwa sawa?
Kwa utajiri nimeupata mzuri. Nimeupata mzuri tu kupitia mtaalamu Darweshi, kwa sababu awamu ya kwanza nilifanikiwa kupata fedha kweli, na nilikuwa sijaamini, yani kifupi sijaamini, yani mpaka sasa hivi ninavyowaambia sijaamini, ila na enjoy kwa sababu baadhi ya mali nilizokuwa nazipenda zipo, nyingine ndo kama hivyo nazidi kuhangaikia. Katika utajiri wangu niligiwa mambo matatu. Kwa kweli niliona ni magumu sana, ila nikakaza moyo. Niligiwa masharti matatu. Sharti la kwanza ni kumtoa mwanangu kafara. Sharti la pili ni kumuua mzazi. Sharti la tatu ni la kuku. Yeah. Kwa hiyo kwa mimi sikuchagua sharti la kufa la kumtoa mtu wote kafara, bali nilichagua tu sharti la kuku. Yeah, na sharti la kuku lipo hivi kwamba yule kuku anapodonoa punje zake kadhaa, kama ni mbili basi utaishi miaka miwili, kama ni punje tatu utaishi miaka mitatu. Ila mimi awamu ya kwanza alichukua punje mbili, nikapata kuishi miaka hiyo miwili, na kweli nikafanikiwa ndani ya miaka hiyo miwili nikapata bodaboda 10, nikajenga nyumba kama hiyo unayoiona. Ila nilivyoona muda unakaribia kuisha, nikaja tena kuongeza kwa mtaalamu Darweshi, na kweli Mungu akanijalia Nikachagua tena sharti lile lile. Kuku yule akachukua tena punje 5, nikapata kukaa miaka 5.
Tunataka tufahamu ni kwamba ndani ya miaka 5 hii mambo yakawa shwari na utajiri ukawa umeongezeka, ina maana
Ya, ni kweli utajiri uliongezeka. Unajua binadamu kuna pale unapopata unasahau mengi sana. Kifupi nilipata kweli, ila japo kuna mambo yangu hayajakaa sawa. Ndani ya miaka 5 nilijisahau kurudi tena kwa mtaalamu. Kwa kuna vitu vingi vinanianza kuniasili. So ndio maana sasa nataka niende tena kwa mtaalamu nikajue nafanyaje, kwa sababu maisha yangu sasa hivi siyaelewi. Naona kama yanacheza cheza sana. Yeah.
vitu gani ambavyo vinaashiria kwamba umekosea masharti mpaka umetuita sisi hapa unataka kurudi?
Vitu nilivyokosea masharti ni kama usahaulifu, kwa sababu nilivyopata nikasahau kurudi tena kwa mtaalamu. Kwa hiyo kile kitu kilini affect sana. Ndio maana sasa hivi nimeona nirudi, kwa sababu mambo yangu yanaenda ndivyo sivyo.
Hebu funguka, unaweka kitu ambacho ni simple sana ambacho watu watashindwa kuelewa na wanaweza kaona mbona kitu rahisi tu, kumbe hiki kitu ambacho huyu kijana anakiongea hapa kwamba punje tu kuku anadonoa pale ndio uhangaike hivi na tuite sisi hapa media kuongea hicho kitu.
Unajua kwa mtu wa kawaida anaweza kachukulia ni simple, lakini ukisikia mpaka nimeita hapa napitia mateso makali sana. Yaani mpaka najihisi sometime kufa. Yaani kusema ukweli hata kwangu napaona pachungu. Sababu sasa hivi nikiangalia mali zangu zinaanza kuteketea. Juzi nimepata hasara ya bodaboda 7 zimeibiwa, gari langu liliungua. So napitia vitu vigumu sana. Vitu vigumu sana. Yaani hata ndani kwangu na kuona kuchungu, nikilala najihisi kama Israeli anataka aje anitoe roho yangu. Ndio maana kuwaita hapa ili mjue baadhi ya mambo ambayo yananikuta mimi. Yeah. Kwa hiyo napitia vitu vigumu sana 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 sana. Nahisi hata baadhi ya ndugu zangu, familia yangu wanatamani wajue kwa nini mali zangu zinashuka. Lakini siwezi kutoa ile kauli kwao. Yeah.
Na baadhi ya ndugu zako hawakufahamu hii siri ambayo ulienda kwa mganga ukachukua utajiri wa punje ya kuku.
Blaza, hawezi kufahamu kwa sababu ni kitu ni siri. Siku zote baba ndo kichwa cha familia. Unajua una haso vipi ili kutafuta maisha. Kwa hiyo wao wanajua tu kwamba ndugu yetu kapambana kwenye maisha yake mpaka afikia kiwango hiki cha mali. Lakini mateso ninayopitia mimi sasa hivi ndo wanaojiuliza kwamba kwa nini sasa hivi unapitia mateso kama haya. Wengi walishaanza kudoubt kwamba blaza, hizi mali vipi? Umeona? Lakini kwa sababu mimi mwenyewe najitambua, sikuweza kuwaambia na huwezi kuambia kitu kama hicho blaza. Yeah.
Haya, tunaona hilo begi. Hilo begi nyuma ni kama briefcase fulani hivi. Ina kitu gani labda ndani yake? Unaweza ukatuambia? Naona upo nalo toka sisi tumefika, unalishika, hulitaki kulitoa.
Ni kweli, ni kweli. Hili begi ndo kama engine ya mambo yangu. Hili begi ndo lina kila kitu. Kwa hiyo ukiona nalibeba hili begi blaza, hata wewe nikikwambia ulishike hapo unaweza ukakimbia. Ni la moto. Ni la moto. Kwa hiyo siwezi kuruhusu mtoto alishike hili begi. Yeah.
Moto huo ambao unaujua mimi au?
Sio moto huo unaofahamu wewe, bali kwa sisi ndo tunajua ni moto gani. Tuachane na hili begi blaza. Tuachane na hili begi.
Ina maana ukienda kwa huyo mtaalamu anakupa, kuna vitu, baadhi ya vitu anakupa licha ya kuku akishadonoa hizo punje, kwamba kuna begi ambalo anakupa uweke vitu vyake ambavyo ni vizito kama hivyo unavyosema.
Of course, kwa sababu hili begi ndo limebeba, narudia tena, kama engine. Ulinzi wa mali yangu uko hapo. Kwa hiyo siwezi kuruhusu ile begi likae popote. Kwa hiyo ninapoenda ofisini kwangu lazima nilibebe begi langu. Nikiwa kwenye gari yangu lazima nilibebe begi langu. Hata kwenye bodaboda lazima nilibebe begi langu.
Siwezi kuliacha nyumbani. Blaza, haya mambo ni asili. Huwezi kuweka ovyo ovyo familia wakaja wakaliona. Ndio maana wenyewe wana doubt kwamba kwa nini sasa hivi napitia kipengele kigumu sana. Umeona? Japo wanauliza lakini siwezi kuwaambia, siwezi kuwaambia. Yeah, siwezi kuwaambia hivyo.
Sawa. Ikitokea labda mtu katamani kumfahamu huyo mtaalamu, ina maana huyo mtaalamu ushamwambia kwamba ukamtafuta kwamba bwana, nimepitiliza miaka 5 sijaja kukutembelea tena.
Of course, yule mtaalamu nilishamtafuta, nilimwambia na kweli alinisikia, akanambia ni kweli kuna masharti nimekosea. Kwa hiyo hivi ninavyoongea na wewe hapa, nina mpango wa kujiandaa ndo niondoke niende kwa mtaalamu. Yeah.
Haya, ndugu zako kwa mfano umesema ulikuwa hujui chochote. Sasa hivi kwa mfano video hii ikawafikia wakajua ndugu yetu kumbe alikuwa alienda kwa mganga na nusu hatutoe maisha sisi, mama pia nusu umtoe uhai, lakini tu ukachagua kufanya kafara ya kuku ambayo kuku apunje. Akisikia hili akakwambia, mwanangu, hebu achana tena, usiende huku kwa mtaalamu, hebu mrudie Mungu wako.
Blaza, narudia tena kwamba mwanaume ndo kichwa cha familia. So huwezi kusikiliza ushauri wa ndugu. Hata kama leo wakiona hii video, wakiona interview yangu hii, hawawezi kudoubt sana, na hawawezi kunishindikiza kwamba mimi niachane na mambo yangu nirudi kwa Mungu. Blaza, mimi ndo na hustle, sio wao. Wanavaa, wanakula, wanashine, wanafanya chochote kupitia hela yangu mimi. Sijui umenipata kiongozi. Kwa hiyo mambo yangu mimi ni ya kiume, siwezi kuwashirikisha baadhi ya watu. Yeah, of course.
Na gharama ambazo umetumia kwenye kufanya hivyo vitu vyote ni gharama gani? Na unahisi kuna kitu ambacho amekwambia kwamba inahitaji kafara kubwa sana nyingine ili miaka yako iendelee kuishi? Na kwa nini unaona ni sababu kubwa ambayo inakufanya urudi? Ni kwamba tunataka tufahamu sababu kubwa sana kwamba ikipita miaka 5 mtu anakufa au miaka 2 anakufa. Kwako wewe umepitiliza miaka hiyo 5 na mambo yanaanza kama hayo kupotea. Kuna kitu gani ambacho kingine ambacho unakiona hapa kweli mimi napotea?
Yes, kitu kipo, na ukiangalia kama hivi sasa ninavyokuambia kwamba kwangu napaona pachungu kwa sababu nahisi kama napotea. Yaani nahisi kwamba ule muda na mimi unakaribia kwenda kwa sababu nikiangalia sijui nikwambiaje blaza, yaani nahisi kama Israeli anataka achukue roho yangu. Kwa hiyo ndio maana nilivyoona mambo yashakuwa hivi itabidi nirudi tena kwa mtaalamu. Naam. Na kwa bahati nzuri mtaalamu Darwesh nilivyompigia simu aliniambia nikichelewa tu blaza sipo tena duniani. Kwa hiyo itanibidi mimi niwahi. Yeah.
Ukimchagua watu wakakwambia bwana, upande huu Mungu ukamwabudu pale, kuna kanisa lile pale, alafu pale kuna mizimu ile pale, ukamwabudu shetani, wewe utaenda wapi?
Blaza, Mungu yupo. Mungu yupo. Na hata kama uwe nani lazima utamuomba Mungu. Hata mganga mwenyewe lazima muombe Mungu. Lakini kwa mimi blaza, siwezi kusema kwamba niachane na haya mambo yangu kwa sababu ndo natamba, naishi, kama hivyo na gari na bodaboda, japo ndo hivyo majanga yanazidi kunikuta, lakini kupitia nguvu hizo hizo za asili. Kwa hiyo siwezi kuacha. Yeah, siwezi kuacha.
Unaenda kuabudu kwenye mizimu.
Nitaenda kwenye mizimu. Yeah, of course. Yeah.
Haya, kuna hawa watu ambao sasa hivi sasa watakuwa wanakujua sasa vizuri kwamba yule kumbe ni wa moto, yule kijana tunamuonaga tu hapa mtaani anavimba. Sasa wakakuogopa. Kwako kama binadamu utaichukuliaje? Watu wakawa kama wanakutenga.
Kwangu ni kawaida tu blaza, kwa sababu mimi naishi kujitegemea mimi kama mimi. Yeah, siwezi kuangalia kwamba eti fulani ananikimbia. Ye nani blaza? Ye nani? Fedha ninazo. Zinalala tu popote pale. Hata sasa ningesema nikupeleke hata kwangu na kuonesha hapo uvunguni, angalia tu hapo uchungulie. Na kuna chumba maalum kipo nimeweka kwa sababu ya kutenga fedha zangu. So siwezi kushangaa hata kama wakinitenga wanitenge tu blaza. Hawanilishi. Yeah.
Haya bwana, basi sisi tutafahamu, utaturuhusu tuende huko mpaka huko kwa mtaalamu wako na tuone jinsi ambavyo anafanya, kama itakuwa ni sharti ambalo litakuwa wazi, kwa sababu hatujawahi kuona hicho kitu.
Kuwapeleka naweza nikawapeleka, ila ngoja niwasiliane naye, akishaniruhusu kwamba sawa njoo nao, basi mtakwenda kushuhudia, muone masharti nitakayopewa. Kama nikibahatika tena sharti la kuku, nitashukuru sana, nyie mtaliona ili mpate kuamini kama kweli ya mambo yapo. Yeah.
Nashukuru sana kwa kutupa muda na kutupa hii siri ambayo watu wengi ambao hawaifahamu. Tunaona tu kuna makabila kadhaa ambao tunasema wanautumia utajiri wa namna hiyo.
Shukrani.
Pole kwanza pia.
Asante sana ndugu yangu.
Kibegi ukiachi.
Siwezi kukiacha ndugu yangu, siwezi kukiacha. Ndo maisha yangu haya.
Sawa.